Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila leo. Jamani, msisumbuliwe sana na miwani yangu. Jua la Dar es Salaam kali sana. Najua kuna mtu atakuja kuniambia hapa miwani yako inatuchoma, miwani yako ina nini. It's okay. Vumilia kwa sababu nikivaa ile nyingine itakuchoma zaidi. Sasa hii kidogo inanipunguzia jua kali la Dar es Salaam. Kwa hiyo na tunapaswa tuzungumze, na mimi nimepaki hapa ili tuzungumze. Nimerudi kwenye ofisi yangu ya zamani kwa sababu bado napiga donation zenu. Nawashukuru sana wale ambao tayari mmejaribu kwa nafasi moja, na leo nilikuwa na kazi moja tu ya kufanya kugawa t-shirt zile za watu waliokuwa wamefanya oda zao za kwanza, na leo nilikuwa na kazi tu moja ya kugawa zile t-shirt za Rahby Digital ambazo sisi tunazitoa kwa ajili ya wale memba wetu ambao wanataka kutuchangia tutoke kuzungumza kwenye magari tukae studio. Yes, zile t-shirt zinapatikana kwa 50,000 na utaratibu wake uko wazi na nilishaueleza kwenye namba 0672800173. Ukituma message huko utajibiwa. Kwa wale ambao tayari mmetuma message zenu, please naomba mvumilie, maanake kuna message nyingi bado sijazifungua. Na yule ulipiga simu haijapokelewa, please nitumie message, nikitulia nitapitia moja kwa moja, nitajibu moja baada ya nyingine kwa sababu simu ni nyingi. Asanteni. Nataka tuzungumze kidogo. Jana nilimalizana na wewe nikasema kuwa Irani walikuwa wamesema kuwa wao ndio wanataka kuleta proposal ya mwelekeo wa vita. Jana jioni msemaji wa White House Karoline Leavitt alikuwa anaongea na vyombo vya habari. Nadhani naye anaongea kama Trump hivi sasa, kama mmemwelewa. Amechukua kabisa ile toni ya Trump na akili za Trump anatembea nazo, kwa sababu Trump jana alikuwa anazungumza na wa Republican wenzake akasema kuwa Irani walikuwa wamemuomba awe Ayatollah, yani walikuwa wamemuomba awe kiongozi wao mkuu, akaamua kukataa tu. Unahitaji kuwa na akili za ziada kumtetea Trump. Hebu niambie, madai kama hayo wewe yanakuja kwako, halafu wewe ndio mfuasi wa Donald Trump, unafanya nini? Unakubaliana na alichokisema au tuchukue kipi kuwa ni kweli alichokisema au ni katika mwendelezo ule ule wa tabia zake? Sasa ili uwe mfuasi wa Trump ni lazima kuna vitu lazima viwe vime short kidogo, alafu ndio unaamua utembee kwenye njia hiyo ya Trump ambayo yeye anaizungumza. Yes, Leavitt alirudia kuyasema yale ambayo baba yake ameyasema. Anasema kuwa tunawapelekea proposal Irani na ni lazima wakubaliane kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Kama hawawezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo, basi watapata adhabu kubwa kuzidi, yaani watashuhudia kiama chao. Ni kauli za Trump ambazo huwa anaziandika kwenye Truth Social. Hebu kwa akili ya kawaida kabisa, mimi na wewe tuzungumze. Marekani alienda vitani bila kuchukua uwezo wake wote, au alichukua uwezo wake wote akaenda nao vitani? Au nyuma kuna kitu ambacho Marekani amekiacha kuwa kinaweza kuja kumsurprise Irani kwa hali ilivyo mpaka sasa, eh? Kwa sababu uhalisia uliopo kwenye uwanja, uwanja umeinama, uwanja umeinama. Ndio maana Irani anawasumbua. Kama uwanja umeinama, Marekani kama kuna kitu alikiacha nyuma, atuaminishe kuwa bado kuna kitu nimekiacha nyuma ambacho naweza nikaja kukitumia ili nije nibadili. Hebu fikiria kauli ya Leavitt au kauli ya Trump ambao wanasema kuwa watakuja kushuhudia kiama chao. Kuna staili nyingine ya kupigana Marekani atakuja nayo kwa Irani baada ya hii ambayo imetuonyesha. Hii waliomuua kiongozi, hii wanaoua viongozi, hii waliopiga mashule, hii waliosambaza nchi, hii ambayo wamekuwa nayo kwa muda wote. Kuna staili nyingine ambayo Marekani anaweza kuja nayo. Sasa kuna ile kauli yangu anapenda kuambia kuwa simba hata akizeeka hudhani yeye bado ni simba kijana. Kwa hiyo swala wakikatiza na digidigi mbele yake, akili inamtuma kuwa hawa nitakimbizana nao, lakini mwili unakataa. Nadhani Marekani analazimisha vitu ambavyo kiuhalisia kuwa vimetoka nje ya uwezo wake. Haya masuala yanayotokea hivi sasa Middle East yako out of control kabisa ya Marekani. Jana niliwagusia baadhi ya vifungu ambavyo vilikuwa vimevuja kwenye madai ya Marekani. Leo ngoja nipitie kwa sababu baadhi ya vyombo vya habari vimeandika hayo madai ya Marekani kwa kiwango kikubwa, na nitapitisha baadhi ya vitu ambavyo Marekani anataka, ambavyo Marekani alivitaka kwenye hayo makubaliano, alafu nitakwambia Irani baada ya kukataa na pendekezo lake limekuwa ni lipi Irani analitaka. Marekani alichokitaka anasema mwisho wa yani End of the Iranian nuclear program, yani Irani afunge kabisa uwezo wake wa nyuklia, yani uwezo wa nyuklia aufunge kabisa. Madai yale aliyoyaleta wakati wa mazungumzo ni madai hayo hayo, wafunge kabisa programu yao ya nyuklia, halafu waache urutubishaji wa urani, yani wa halt, yani wakate kabisa urutubishaji wa urani, waangamize uwezo wao wa makombora ya ballistic, yale missile, waangamize uwezo wao, yani wazuie kabisa uwezo wao, halafu waufungue mfereji wa Hormuz kwa meli za kimataifa. Marekani anasema hivyo. Halafu waache end to support for region military, yani waache kusaidia region military wale yani proxy wao kama Hamas, Hizbullah na vitu vingine, yani waache kuwasaidia hao. Ndio madai ya Marekani anasema. Sasa Irani aliyakataa madai akasema kuwa analeta ya kwake ambayo ndio ambayo yatafuatwa kwenye mazungumzo. Irani anasema hivi: kwanza, kufungwe kwa kambi zote za Marekani zilizopo Mashariki ya Kati, not Mashariki ya Kati, zilizopo kwenye Gulf States, sio Mashariki ya Kati. Maana ukienda Mashariki ya Kati mpaka Ugiriki kule inaweza ikaingia Mashariki ya Kati, Uturuki inaingia. Yani yeye anataka kuwa kufungwe na kambi za kijeshi za Marekani zilizopo Gulf. Kwa mujibu wa Wall Street Journal na The New York Times ziliandika kuwa zaidi ya kambi 13 za Marekani zilizopo nchi za Gulf hazina wanajeshi, hazina watu, yani hazina wanajeshi, wameondoka baada ya kuvurugika kabisa. Kambi za Kuwait zimeharibiwa vibaya sana, kambi ya Iraki, kambi ya Jordan na kambi iliyopo UAE, kambi ya Bahrain ni kambi ambazo zinatajwa kuwa hazina kabisa wanajeshi, wameondoka kwenye maeneo hayo kwa sababu hazina ulinzi, hazina usalama. Kwa hiyo wameenda kwenye mahoteli, wameenda kwingine huko. Sasa Irani inataka immediate, yani cha kwanza kabla ya yote kwanza, yani kabla ya chochote, Irani inataka kufungwe, yani inataka kwanza kulift all sanction, yani anataka kuwa yani vikwazo vyote viondolewe, vikwazo vyote viondolewe. Yani wanasema kwanza vikwazo vyote viondolewe, halafu Irani wanataka control of Strait of Hormuz, yani wao sasa wawe wana control ile Hormuz. Irani wanasema wanataka vikwazo vyote viondolewe. Wanataka vikwazo vyote vilivyopo, vikwazo vya mafuta, vikwazo vya biashara, vikwazo vya kibenki, vikwazo vya watu binafsi, vikwazo vya makampuni yao viondolewe vyote. Halafu wao wanataka control of over Strait of Hormuz including transit fee. Wanataka udhibiti wa mfereji wa Hormuz wahusu na wanataka wachaji kwa kila ship. Wanasema mfano kama vile Misri anavyochukua kwenye mfereji wa Suez Canal. Kwa hiyo na wao wanataka kuwa itokee hivyo kuwa waumiliki mfereji huo kwa kuchaji kwa meli ambazo zitapita hapo. Halafu wanazungumza kingine, wanasema no limits of its missile program. Hawataki kabisa kiwango cha kupangiwa kuwa uwezo wenu wa makombora uishie 1500, uishie 1000, uishie 2000. Wanasema no, hatuhitaji kabisa kupangiwa na yoyote kuhusu uwezo wetu wa makombora. Kwa hiyo uwezo wao wa makombora usijadiliwe. End to Israeli strike on allied group like Hezbollah. Israeli iache mara moja kuwashambulia washirika wake wa kikanda kama vile Hezbollah. Alafu kama vile Hezbollah wanasema. Kwa hiyo ukiangalia Irani wanataka new rule for Strait of Hormuz, wanataka utaratibu mpya wa kumiliki mfereji wa Hormuz. Wanataka Israeli iache kuwashambulia Hezbollah na washirika wengine. Hakuna udhibiti wa makombora yao, wanataka yaachiliwe yafanye yanavyotaka. Halafu wanataka malipo ya fidia kwa athari ambayo wameipata kutokana na vita ambavyo vilianzishwa na Israel na Marekani. Wanataka vikwazo vyote viondolewe, halafu Marekani afunge kambi zake zote za kijeshi zilizopo nchi za Gulf. Sasa hili linawezekana kwa kiwango gani? Kila mmoja anazungumza kwa upande wake. Na ukiangalia sasa dimandi za Marekani kwa haraka haraka, Irani aondoe nuclear facility zake, aache kuratibu, Irani must aache kufacility, yani aache masuala ya nuclear, yani ayafute kabisa. Alafu Irani ajulikane kabisa hatakuwa na silaha.
Na ahidi hilo, aache kurutubisha urani ambayo inapelekea kutengeneza nyuklia, aachane na zile kilogramu 400 ambazo anatakiwa azi hand over kwa nchi zingine, a destroy vinu vyake vyote, yani destroy key nuclear site including Natanz, Isfahan and Fordo, yani avunje kabisa vinu vyake vyote vya Isfahan, Natanz na Fordo avivunje, alafu aruhusu ukaguzi wote wa IAEA kuangalia kila sehemu ya nchi yake popote anapofanya, yani ukaguzi uruhusiwe. A stop proxy group, aache kusapoti kwa makundi yake, aache kuwapa silaha waliopo Mashariki ya Kati, na aache kutoa mazoezi ya kijeshi kuwafundisha, aache kuwafund, yani kuwapa fedha magroup na kuwapa fedha, kuwapa silaha au kutoa training kwa hao. Marekani amekuwa akidai baadhi hayo mambo. Irani yeye kwa haraka haraka anasema Irani say will not completely stop uranium enrichment, hawatoacha kurutubisha urani, hawatovunja programu yao ya nyuklia, wanataka vikwazo vyote viondolewe. Irani hawataki udhibiti wowote wa nje kuhusu makombora yao. Yani hawataki ukaguzi wowote wa nje ambao ushughulike kuhusu uwezo wao wa makombora. Sasa nililizungumza hili na nyinyi jana, nimewaambia baadhi roughly, nimekuja yani kuwaonyesha tu kwa huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, na mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuwa unajua haya maswala huwa yanaendana pamoja, yani unapoanzisha hili linakwenda pamoja na, yani unapoanzisha unasema kuwa nataka hiki na hiki, wewe wakati huo una nini? Yani nataka ninunue Scania mpya. Huwezi kununua kama huna pesa. Yani kwanza una pesa, kuwa nina uhakika nataka kununua. Kuna kile kuagiza nataka, manake pale unataka it means una, yani umeshikilia kitu. Nataka ninunue simu kwa sababu nina pesa, nataka ninunue nini, nataka, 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 nataka. Kama ingekuwa vinginevyo ungesema naomba, naomba iwe nini. Unapotoa demand au yani unapotoa command, naweza kusema agizo, yani lile la kuamrisha, maana yake una uwezo nalo, yani kuwa wewe uko juu ya hilo, ndio unaweza ukasema hivyo. Sasa hebu tuzungumze kiuhalisia ukweli kuwa haya madai yote ya Marekani na Irani kwa pande zote mbili yanatekelezeka wapi? Marekani ana nini alichokishikilia kusema kuwa kwa sababu nimekukamata hapa nitakulazimisha ufanye hiki? Hebu niambie kuwa kinachomfanya Marekani aamini kuwa ye anaweza kufanya hivi, sababu kichekesho ni kuwa hizi dimandi zote nimekusomea zilikuwepo kwenye mazungumzo kabla ya vita, zilikuwepo zote, yani hakuna kilichobadilika. Hivyo vifungu 15 hamna hata kimoja kimebadilika, vyote vilikuwepo na Irani alivikataa mpaka wakaingia kwenye vita. Sasa hebu niambie kitu kimoja kuwa nini kimebadilika? Yani mliingia kwenye vita ya nini kama haya yanakuwa yani kuna vitu bado vinanichanganya. Ukimsikia Kevin Levitt alichokuwa anakisema, kama Irani hawatotaka au kama Irani hawatotaka tutawashambulia, au chukua haya niliyokusomea kuwa tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka nuclear ibomolewe, tunataka nini. Sasa hebu niambie kitu kimoja, vita ya wiki 3 au vita ambayo inakwenda mwezi mmoja, wamefanya nini? Kama haya yote wanapeleka madai kwa Irani, Irani afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki, yale wanaotutangazia wao kuwa wameharibu program ya nuclear, wamemzuia Irani kuwa hawezi tena kurusha makombora, wameathiri uwezo wake wa makombora, siku zote walikuwa wanafanya nini? Nini walichofanikisha? Kama hivi sasa wanamuomba Irani yeye aachane na hivi vitu mwenyewe katika makubaliano wao, katika kipindi chote ambacho wanatuambia walikuwa kwenye vita ambayo ukimsikia Netanyahu anasema kuwa tumeharibu uwezo wa Irani, hata kama tutastop kwenye vita hivi sasa, tumeondoa uwezo wa Irani kwa miaka 10 kurudi kwenye njia yake. Kwa nini mnapeleka demand kama mmeshaathiri kila kitu? Kwa nini eh? Marekani, Kevin Levitt anasema kuwa ni lazima wakubali kuwa wameshindwa. Kwa nini umlazimishe mtu kukubali kushindwa hali ya kuwa bado hujafika kokote eh? Yani maanake Iran wamejibu, anasema kuwa unatafutwa ushindi wa kisiasa. Yani kinachotafutwa na Marekani sasa ni ushindi wa kisiasa. Ni kweli kwa Marekani anatafuta ushindi wa kisiasa kwa sababu kwenye uwanja wa vita ameshindwa. Atafute ushindi kama wa vita, maliza kama ulivyofanya Iraki, maliza kama ulivyofanya Afghanistani, maliza.
Toa huyu, nenda kapachike huyu, useme huyu atazungumza, huyu afanya nini huyu, lakini huwezi kutuambia kuwa wewe umeshinda hali ya kuwa upo kwako na hakuna chochote unachokimiliki mali ya Irani. Marekani anamiliki nini sasa hivi ambacho ni mali ya Irani? Tuseme kuwa yes, huu hapa mfano, kuna story ya kuchukua kisiwa cha Kharg, nendeni mkachukue. Mngekamata hata hicho, mngesema kuwa tunailazimisha sasa Irani kwa sababu tumeshikilia Kharg, yeye itabidi aachie mfereji wa Hormuz akitaka kunusuru biashara yake ya mafuta kuja pale, lakini hamna chochote. Mnashikilia nini? Marekani anashikilia nini? Hebu tuambizane kuwa Marekani anachoshikilia kipi ambacho kuilazimisha Irani kuwa ni lazima ukubaliane na mimi kwa sababu mimi nimeshikilia hiki, au tuendelee na ushabiki kwa sababu ni Marekani super power, anamiliki nini? Irani anapomlazimisha kwenye hili, kwa sababu tayari kwanza anaishikilia Hormuz. Hormuz iko control ya Iran. Meli inayopita pale Irani wakitaka, hawataki haipiti. Kwa hiyo Irani anaishikilia Hormuz. Tuweze kusema kuwa kwa taarifa zao ambazo za kupika kuwa pale asilimia 20 ya mafuta duniani au asilimia 20 ya biashara duniani, maana yake Irani anamiliki asilimia zaidi ya 15 ya biashara duniani, ameishikilia mkononi na anafanya maamuzi. Kwa nini usimsikilize? Kama anaweza kuchezesha hivyo, kwa nini usimsikilize? Maana yake wakikaa kwenye meza, Irani anacho alichoshikilia, lakini Marekani hana. Marekani hana alichoshikilia, hana alichoshikilia kwenye huu ugomvi, hana chochote alichoshikilia, kwa sababu Gerald Ford ziko wapi? Abraham Lincoln ambayo vyombo vya habari vinathibitisha imeshambuliwa iko wapi? Gerald Ford iko Ugiriki. Hakuna chochote kinachokuja hapo cha maana zaidi ya kusema kwa tunapeleka vikosi hivi sasa. Vikosi gani utavipeleka viende kubadili upepo ule? Eh? Askari uliokuwa nao mwanzo walikuwa ni askari wengi na bora na vifaa, wakiwa katika kambi zilizotulia zikiwa na kila kitu. Kwa nini ulishindwa? Yaani utuaminishe askari 2800 watakuja kubadili upepo ambao askari 40,000 wameshindwa kuubadili, wakiwa sehemu wameseto, wametulia na wameseti na wamejiandaa kwa vita kwa muda mrefu. Hawa unaowaleta kwa muda ambao wafike ndio watakuja kubadili chochote? Hakuna, hakuna. Tuache kujiliwaza kwa hayo maswala na tuache kuweka zile hisia ambazo zilipitiliza. Tuzungumze ukweli, ukweli kuwa hii vita sio upande wa Marekani, haiko kabisa kwenye upande wa Marekani. Marekani tayari kajichanganya, atafute tu njia nyepesi, lakini sasa asilete komandi zake katika makubaliano ambayo kuwa hana maamuzi nayo, hana uamuzi na hayo. Ndio maana wanamwambia kuwa hatuwezi kumaliza vita kwa vile unavyotaka wewe, tutamaliza vita kwa masharti yetu na kwa wakati tunaotaka sisi. Unadhani wanaongea kama wanaelewa nini wanakifanya? Yaani hii ibaki kudanganyana kuwa tutaweza. Amezungumza Ehud Barak ambaye amewahi kuwa waziri mkuu wa Israel, anasema kuwa hatukuzipiga hesabu kuanzia mwanzo vizuri. Hili swala la kusema kuwa eti tutafanya mabadiliko ndani ya Irani na hili swala la kusema kuwa tunaenda kuharibu sijui uwezo wake wa nini, ni swala ambalo tunajidanganya tu. Kilichobaki ni kurudi na kujaribu kupunguza gharama tu, kwa sababu tupunguze gharama, tupunguze hasara za vita. Hakuna kingine ambacho unaweza ukakisema. Jamani, nawashukuru sana na asanteni. Leo nimekuja muda huu kwa sababu mnajua sometime mnalalamika jioni sijui. Okay, basi ndio hivyo jamani, asanteni na nawashukuru sana, shukran sana.